Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Bado tuko katika ile hali ya matokeo ambayo yametokea katika sehemu zetu kule, na kati ya skuli nne moja imechangia E moja, lakini katika skuli nne za Lamu Mashariki zimetoa E 89. Suala ambalo mimi napenda kuwauliza wazazi, wanafunzi, walimu, walimu wakuu na wale board of management kwamba huku kupata mai lazima kati ya hawa watu watano kila mmoja ana fungu lake, si fungu la, si la mtu mmoja. Ani tusilaumu watoto peke yao, tukisema watoto tuwalaumu watoto, tuwalaumu wazazi, tuwalaumu walimu, tuwalaumu walimu wakuu, tuwalaumu management zile zinazosimamia, kwa sababu ingekuwa hawa watu wote kila mmoja amefanya bidii kwa upande wake, yule mtoto angenyoka. Sababu mtoto kama atahimizwa na mzazi na mwalimu, asizungumzie lugha kwamba mimi musome musisome, mwisho wa mwezi nitapata mshahara wangu. Lugha hizi twasikia sisi kwa baadhi ya walimu kama si wote. Kwa hivyo ikiwa wewe wamzungumzia mtoto mdogo ambayo akili yake ni mtu amesoma primary, nursery pale, amesoma primary pale, amekuja kusoma secondary pale pale. Kwa hivyo ameishi katika eneo moja, na hii is not healthy, si uzuri, kwa sababu ilikuwa hawa watoto watoke waende sehemu nyingine, waone watu wengine wako vipi. Sasa huyu hajaona. Wewe mwalimu ulikuwa ndio uwe mfano mzuri kwake yeye, umuhimize, umpe moyo, sio kumwambia wewe usome usisome shauri yako. Sasa ukimwambia hivyo na yeye yule hana akili, pengine na ni mtumiaji vilevi, hata ikiwa masala ni kwamba ni masala ya mshahara tu utapata mwisho wa mwezi hivyo hivyo, kisoma utapata, nisisome utapata, basi sisomi. Lugha hizi sio lugha za kisawasawa. Kwa hivyo wazazi, wanafunzi, walimu, walimu wakuu, wasimamiaji wa zile taasisi na Wizara ya Elimu, kila mmoja awajibike tukitaka kutatua haya matatizo. Na nawapa pongezi Pate Secondary School kwa kufanya vizuri na SIU. Mwenyezi Mungu awabariki na ongezeni bidii zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.